Nini, lakini mwisho wa siku mkasale 1-1, mna pointi 1. Sasa safari haiwezi kawa ngumu mkiwa ugenini kuokota pointi 3.
Safari haiwezi kuwa ngumu. Mwaka jana hivyo hivyo tulienda hivyo tukawa tunataka kudondoka, tukaenda Vipers wakaja nyumbani tukawalamba, tukaenda tukamaliza nyumbani. Hata huyu atapigwa tu kwa sababu yeye naye ameondoka, ameenda Morocco kwa Wydad, akawafunga Wydad. Hata yeye anafungika tu. Hakuna timu ambayo haifungiki. Matumaini yapo.
Lakini moja kati ya changamoto ambayo inaonekana ni kubwa kwa Simba, inaonekana wachezaji wengi umri ni mkubwa kiasi ambacho inasababisha wanakosa kasi ya kushindana na timu zingine. Hii haiwezi kawa changamoto hasa mkiwa ugenini.
Simba hiyo hiyo na wachezaji hao wao wenye umri mkubwa ndio walioingia hatua iliyofuata. Sasa sijajua kwamba umri mkubwa umekuja mwaka huu. Mfumo wa kocha. Akiona mfumo mzuri basi.
Lakini Simba ile ile muda sasa umesogea. Kama ni mwaka jana, ina maana tunazungumza miaka imeongezeka tayari.
Sasa habari ya umri katika mchezo mimi naona haimati sana. Wenzetu kwa mfano hawa jamaa wa ASEC walikuwa na watu wana umri mkubwa tu. Lakini mfumo, kocha akiwa vizuri, akikaa na wachezaji japo ni kwa muda mfupi basi, na wachezaji wakimuelewa kocha, hatuna wasiwasi, tunaingia hatua inayofuata.
Kiujumla, wikendi iliyopita nchi haikuwa na furaha Je, wikendi hii tutazamie furaha kutokea upande upi?
kabisa. Yani
upande wa Yanga au wa Simba?
Pande zote. Unajua hili swala la kitaifa, sio Simba wala Yanga. Swala hili la kitaifa, tunategemea furaha Simba, japo Yanga watakuwa nyumbani, lakini nategemea kule furaha itatoka kwa sababu mechi inaanza saa 10, Simba watatupa raha. Upande mwingine jioni saa 1 Yanga watatupa raha, Mama Samia atacheka.
We kama mwana Simba unawaombea nini watani zako Young Africa?
Yaani mimi japo ni mwana Simba, lakini hili swala la kitaifa, kwa sababu kila leo Mama Samia anatoa mkono wa pongezi kwa wachezaji. Kwa hiyo mimi ni mshabiki wa Simba, lakini mimi ni kitaifa. Sasa hii tunaitetea Tanzania, tutetee Simba wala Yanga. Yanga upo, Simba upo, lakini hili ni swala la kitaifa. Timu zote mbili zinapeperusha bendera za nini? Za taifa. Hakuna bendera ya Simba wala ya Yanga, lakini wanapoenda bendera ya taifa.
Kesho unaziona ngapi? Jwaneng Galaxy anakufa ngapi?
Yaani nikwambie hivi, akikaa vibaya wamuulize nani, wamuulize wale jamaa wa wapi kule, wale waliopigwa 7, wanaweza kapigwa nao 7, wakae vizuri tu.
Huoni kama Jwaneng Galaxy watakuwa na faida ya kuwa nyumbani na bado wametoka kushinda dhidi ya Wydad?
Msimu uliopita tuliofunga nyumbani, wakaja wakatuotea otea, tumeridhika na matokeo, lakini anapigika tu, tunampiga tu, wala hakuna, wala hatuna wasiwasi.
Kikosi gani ambacho kocha akikiweka inakuwa ni bam bam uhakika?
Kikosi binafsi sijajua kocha ana mpango gani, lakini mimi kama goalkeeper yule Mwarabu aingie tu golini kwa sababu ni mzuri.
Lakred
yuko vizuri. Huku nani, huku namba 2 aingie bwana yule aliyecheza mpira tu, yule bwana mdogo yule nani anaitwa Mwenda.
Mwenda.
Hapa kati Kennedy Juma wepo, Enonga wepo, kule Shabalala alifanya kazi nzuri, Ngoma Mzamiru vizuri, ila kuna mtu ambaye anaomba tu kwamba kocha kama atamfaa basi Moses Phiri aingie kwenye kikosi.
Unahisi nani anaweza akaingia nyavuni kesho?
Kesho Baleke.
Baleke.
Baleke.